Hali gani mtazamaji wa Kidani Stars, karibu ni kusimulie yale ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia hapa mezani kwetu. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Aucho achota mabilioni Young Africans beki kisiki kutua. Imefahamika kuwa Young Africans imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa zamani wa El Makasa ya nchini Misri Mganda Khalid Aucho kwa dau la dola 50,000 zaidi ya shilingi milioni 115.6 za Kitanzania. Yanga amefanikiwa kumsajili kiungo huyo kwa mkataba wa miaka miwili ambapo mchongo mzima hadi kukamilika kwake, ambapo katika habari ya juzi ambayo tuliweza kukufikishia ilisomeka Aucho ni mali ya Yanga. Usajili wa Aucho unafikisha idadi ya wachezaji wapya 6 ndani ya Yanga kuelekea msimu ujao ambao tayari wameshatambulishwa. Wengine ni Djigui Diarra, Fiston Mayele, Heritier Makambo, Juma Shabani na Yusufu Asumani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Uganda na kuthibitishwa na mmoja wa mabosi wa Young Africans, kiungo huyo amesaini mkataba huo kwa dau hilo nono. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 28 ni mmoja kati ya viungo bora wa chini katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Aucho ni mzoefu wa michuano mikubwa akicheza ligi mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya nchini Serbia alipokuwa akiitumikia Red Star. Pia amewahi kukipiga ligi kuu ya India katika timu za East Bengal na Churchill Brothers. Kiungo huyu amekipiga ligi kuu ya Afrika Kusini akiichezea klabu ya Baroka FC nchini Misri, El Makasa nchini Kenya, Tusker na Gor Mahia. Akizungumza usajili wake, Aucho alisema, nimekuja Yanga kwa mapenzi yangu, sijafuata fedha. Wakati huo huo, kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa amethibitisha wazi kwamba wameachana na makipa wao Metacha Mnata na Faruku Shikalo. Muda wote kuanzia sasa Yanga itamtambulisha beki wa kati Yannick Bangala Litombo mara baada ya kukamilisha usajili wake wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo. Beki huyo raia wa DR Congo juzi Jumapili alifikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba na klabu yake ya FAR Rabat ya nchini Morocco ili kusaini dili la Young Africans. Kuhusu mkataba, Bangala amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Young Africans na mtakia mafanikio mema akiwa huko. Wakati hayo yakijiri, bosi mmoja kutoka Young Africans alisema muda na wakati wowote Bangala atatua nchini tayari kwa kusaini mkataba wa miaka miwili na Young Africans baada ya kufikia mazungumzo mazuri. Yeye mwenyewe ameonekana kuwa na nia, anavutiwa kujiunga na Young Africans baada ya kuona wakongo wenzake Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda. Alipotafutwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Young Africans Dominic Albinus kuhusu usajili wa Bangala, alisema kwa sasa ni ngumu kuzungumza kuhusu wachezaji ambao sio wetu, kwa maana ya kwamba bado hawajatambulishwa. Kama huyo atasajiliwa basi tutamzungumzia akishatambulishwa. Kwa ujumla ni kwamba usajili unakwenda vizuri, tayari tumekamilisha baadhi ya usajili na hadi kufikia Agosti 15 mwaka huu tutakuwa tumekamilisha kila kitu na kuweka wazi. Bangala mwenye umri wa miaka 27 aliwahi kukipiga katika klabu ya AS Vita ya DR Congo chini ya kocha mkuu Florent Ibenge ambaye sasa anakinoa kikosi cha RS Berkane ya nchini Morocco. Ndani ya Yanga, Bangala ambaye anatajwa kwenda kuchukua mikoba ya Lamine Moro anatarajiwa kuungana na marafiki zake Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Juma Shabani pamoja na Fiston Mayele ambao wote kwa pamoja walichezea ndani ya klabu ya AC Vita ya nchini DR Congo.
Uhali gani mtazamaji wa Kidani Stars, karibu ni kusimulie yale ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia hapa mezani kwetu.
Ni hilo tu ambalo tumeweza kufikishia siku ya leo.
Kubwa zaidi ni kuhusiana na Aucho Achota Mabilioni Young Africans beki kisiki kutua.
Mtazamaji wa Kidani Stars, usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.
Imefahamika kuwa Young Africans imekamilisha usajili.